Maombi ni sehemu ya kukupa stamina katika yale unayoyaishi. Kama maisha yako ni magumu, ulikuwa ufe kabla ya wakati, maombi yanakusaidia usife, uwe na stamina, yani uendelee kuishi katika ugumu huo huo, usijinyonge. Asiye na maombi anajitundika. Maombi yanakupa stamina kuvumilia hicho kidonda ndugu ulicho nacho, sio jawabu. Ingekuwa maombi ni jawabu, nisingemuona mlokole maskini chini ya juu. Hakuna watu duniani wanaomba kama Wapentekoste. Na Wapentekoste ni waombaji kuliko watu wa madhehebu yote, wanatoboa anga. Lakini sala hizo hizo, maombi hayo hayo, unakuta wamefeli kupeleka watoto shule, na kama wako shule, wako shule za kawaida. Maombi yapo. Hao unakuta wanafutupiwa vitu nje kwenye nyumba za kupanga, ni waombaji. Hao hao unakuta wana maisha magumu. Kilichojificha ni nini? Leo nawaambia, agano ni breakthrough ya maisha ya kila mmoja. Kwa nini nasema? Mungu anajua wokovu ni identity card. Umeshachagua shirika, lakini kutumika kwenye lile shirika kuna mkataba. Ukiokoka ni identity card yako kwamba huyu ana lebo ya uamini. Hata akifa kwa ajali ya gari akamwaga damu barabarani, mbinguni anaenda. Ni identity card. Lakini sio sehemu ya kufanikiwa kimaisha. Otherwise, Pentecost churches wote wangekuwa ni matajiri wa dunia. Halo? Mnanielewa vizuri au nimewaudhi? Okay, twende hivi.